Ya kumalizana na John Mangia, sasa ni zamu ya Mwarabu wa Simba Sports Club. Jana baada ya dakika 90 kutamatika, Mwarabu nilichati naye kidogo, akaniambia kwa furaha aliyokuwa nayo jana alifanya balaa kubwa sana hapa Mwembe Yanga. Soda zilinyweka hapa na kahawa zilinyweka mpaka watu wakalala kabisa hapa hapa Mwembe Yanga. Mwarabu, mambo vipi?
Safi safi, mambo yanaendaje?
Uko poa kabisa.
Alhamdulillah, tunashukuru
Baada ya kutinga nusu fainali, watu walikula pilau hapa Mwembe Yanga. Jana watu wamekunywa soda na kahawa kwa jeuri uliokuwa nayo.
bwana. Kawaida hivyo vitu vya kawaida kwa Simba Sports. Yaani watu wa Simba Sports hapa Mwembe Yanga sio jambo geni. Labda uwe mpita njia ndo utashangaa. Sasa fainali ndo kuna makubwa zaidi.
Mwarabu, wewe kabla hata hamjatinga fainali, wakati katika hatua zile zile za makundi uliniambia unaweka milioni 1 mtu aweke jiwe. Simba hii inatinga fainali.
Na inshallah taala kombe tutabeba pia. Watu wanamzungumza sana RS Berkane. Ni kweli ni mpinzani mgumu, wana timu nzuri, lakini sisi njia tulizopita hadi tunafika hapa tumekutana na wapinzani wagumu sana. Na hasa hizo timu zinazotoka kaskazini tumekutana na Waarabu watatu. Moja katika Mwarabu mgumu, ingekuwa tuna timu dhaifu tusingefika fainali. Al Ahli Tripoli ni timu moja ambayo ilitupa upinzani mkubwa sana, lakini tukafanikiwa kumtoa na leo hii tunazungumzia fainali. RS Berkane, hizi mechi ni mechi za kimkakati tu. Simba kuanzia sasa akishinda mechi mbili tu anaandika historia kubwa ambayo toka dunia hii iumbwe katika nchi yetu ya Tanzania halijawahi kutokea hili jambo. Ni mechi za kimkakati. Tukishinda mechi mbili tu kuanzia sasa, majina ya wachezaji wote walioshiriki msimu huu yataandikwa na yatawekwa kwenye makumbusho makabati ya Simba Sports.
Simba hii msimu huu mnajenga timu lakini imeonekana kuwa bora sana, mmetinga mpaka fainali.
Yanayojengwa ni madaraja, zinazojengwa ni nyumba, zinazojengwa vitu vingine, timu haijengwi. Simba imeanzishwa mwaka 1936, miaka 80 na kwa hiyo hadi leo Simba inajengwa tu.
Mwarabu, wewe Fadlu Davids kocha wa Simba ulimpa jina la Fadlu Arteta.
Fadlu Arteta au Fadlu Alonso, kocha kijana mwenye mafanikio, ametupeleka, ametuonyesha mwanga, ametuchorea ramani na atatufikisha nchi ya ahadi.
Jana Stellenbosch walipeleka moto sana, lakini Simba Sports Club mmeonekana kuwa imara kabisa kwenye kushikilia bomba.
Umeangalia moto unaopelekwa, wewe hujaangalia fire extinguisher zilizokuwepo. Walikuwa wanaleta moto, lakini sisi tulikuwa tuna vizuizi vya moto. Fire extinguisher, maji yalikuwepo. Kwa hiyo moto kadri unavyokuja ulikuwa unapozwa, unazimwa, na moto dawa yake maji tu. Hakuna moto mbele ya maji.
Mwarabu, watani zenu walikuwa wanasubiri tu kidogo muteleze wao wacheke.
Na bado hadi sasa hivi wanasubiri. Sio kwamba wamefurahia si kufika finali. Sema tu hawana namna. Yaani hapa wanachosubiri sisi tusitimi, yani tusibebe kombe. Yaani ndo dua zao zote. Lakini nikuhakikishie kama mbuzi hawatoshi hata mtu atazikwa ili mradi Simba bebe kombe.
Hebu rudia tena Mwarabu hapo.
Kama mbuzi hawatotosha hata mtu tutafukia ili mradi kombe libaki hapa.
Hii ndio Simba Sports Club.
Hii ndio Simba Sports Club.
Ubaya ubwela.
Kama kawaida tumezamiria yani msimu huu. Sijui lakini na ubora wa RS Berkane. Sisi tukienda kule kimkakati tukapata sare au tukapoteza kwa margin ya goli ndogo, hata goli moja au mbili, hao watoke hapa kwa watafungwa kwa mengi, kwa Mkapa watafungwa na mengi.
Nani hao atafungwa na mengi?
Si mpinzani wetu wa RS Berkane, sisi tutamzungumzia nani sasa hivi?
Atafungwa na mengi ikiwemo nini?
Si matokeo? Yaani matokeo atakao tufanye sisi tubebe kombe.
Na lile jingine ulilolisema ikiwemo mbuzi, kama mbuzi hawatoshi hata mtu atazikwa.
Atazikwa tu. Watu si wanazikwa kila siku. Hasa kama mbuzi hawatoshi, atazikwa tu mtu.
Hiyo hamtaenda tena na wazee wafupi wala na mbuzi.
So wazee tu, hata ikihitaji shehe wangu, hiyo mechi na mambo mengi.
Hiyo mnaitaka.
Hii tunaitaka kweli kweli.
Ubaya ubwela utafanyika kweli kweli
Na tutaivalia njuga kweli kweli mwanzo mwisho. Yaani hii mechi jua linaweza sitoke siku 7, wiki nzima, ili mambo yetu yakamilike.
ili Simba tuwashinde. Lakini mwanzo wakati kauli ya ubaya ubwela inatoka, Ahmed Ally anaitangaza, watu walichukulia poa na wakuelewa maana yake. Kumbe ilikuwa na maana kubwa kiasi hichi.
Na ndio maana inawaumiza. Alisema milango yote ya fahamu itazungumza. Na sasa hivi ndio kinachotokea. Kila mlango wa fahamu unaujua wewe unatoa sauti. Kila mlango wa fahamu unaujua wewe sasa hivi unatoa sauti. Sisi yani naiona pia bahati kwa upande wetu sana msimu huu.
Kumbe sio ubora tu, hata bahati munayo pia.
Lazima uwe bora kwanza, alafu ndo bahati ifuate. Yaani unaweza ukawa bora ukafanya kila kinachohitajika, lakini bahati sio upande wako. Kama kilichomtokea Al Ahly.
Alikuwa bora, alikuwa na kila kitu, lakini bahati haikuwa upande wake. Manake ndani ya dakika 2 akaruhusu goli ambalo limemtoa kwenye mashindano. Ile ni bahati, sio kwamba Mamelodi alikuwa bora kuliko Al Ahly, lakini bahati ilikuwa kwa Mamelodi. Sisi pengine bahati ikawa upande wetu, maana tunaweza tukawa bora alafu bahati sio upande wetu. Kombe, kwanza nikuhakikishie jambo moja ambalo ulijui. Kombe la shirikisho ni lazima lije hapa Tanzania. Iwe tutabeba sisi au RS Berkane, kwanza lazima yani lazima lije hapa.
Kuja lazima ligi.
Yani kufika hapa na sherehe zote za ubingwa zitafanyika hapa.
Na bingwa atakabidhiwa hapa.
Iwe ni sisi au wao, lakini sherehe zitafanyika hapa. Na nikudokeze kitu ambacho ukijui, mara zote bingwa anatoka kwenye kundi la Simba. Sasa kaangalia kwenye kundi la Simba imebaki timu ngapi? Siku zote Simba kwenye kundi lake ndo anatoa bingwa.
Ndo anatoa bingwa kundi lake.
Wewe fuatilia tu. Kundi analoshiriki Simba Sports ndo linalotoa bingwa. Sasa kaangalia kwenye kundi la Simba Sports kabaki nani? Jibu unalo, pigia mstari.
Kwa mnyama mwenyewe ndo bingwa kwa tafsiri yako Mwarabu.
Imeshaisha, bado kukabidhiwa tu. Na ubora wao RS Berkane hawatokuja kuamini macho. Unajua ile nyimbo hawaamini macho yao. Yaani wewe unajiona mimi bora, mimi na, yani kama kwa mfano we tajiri, una pesa, una kila kitu, alafu mwanamke anakukataa. Hauamini macho yako. Hela unazo, nyumba unayo, gari unayo, chochote cha kumfanya yule mwanamke unaweza, lakini anakukataa. Ndio ile maana ile nyimbo hawaamini macho yao.
Mwarabu, taarifa zinasema kuwa kocha Fadlu Davids amewaambia mashabiki wa Simba wasiende kuipokea timu, yeye mpaka fainali atapobeba kombe ndo washangilie. Yeye sasa hivi bado hana furaha.
Mimi mwenyewe pia sioni mantiki ya kwenda kuipokea timu kufuzu fainali, kwa sababu ni as usual, yani kuanzia sasa hivi ni mwendelezo. Kama tunaweza kumsajili Elie Mpanzu, alafu msimu huu wa wachezaji tukawabakisha, tukaleta wachezaji wenye uwezo wa kaliba Elie Mpanzu watatu kwenye center defender, winga na ataki, kufika fainali itakuwa ni jambo la kawaida, kama mgonjwa na muuguzi. Ni vitu ambavyo vitakuwa vimezoeana, vitu vya kawaida tu. Simba Sports hii mimi sioni kwamba itakuwa itaishia tena robo finali. Yaani Simba kufika nusu finali, finali itakuwa ni jambo la kawaida tu.
Lakini Mwarabu, Musa Pinpin Camara amekuwa nguzo kubwa sana kwa Simba,
Hayo ni maono ya tajiri wetu, maono ya Mo, tajiri kijana, mshauri wa rais wa South Africa kwenye masuala ya uchumi. Mshauri wa rais wa South Africa masuala ya uchumi. Na
ambapo jana ndo mmetinga fainali mkiwa South Africa.
tumetinga finali tukiwa South Africa. Alisema Aishi Manula ni goalkeeper mzuri, Ali Salimu ni goalkeeper mzuri, lakini tunahitaji goalkeeper mzuri zaidi ili tufike nchi ya ahadi. Na ndio kinachotokea jana. Kwa uzoefu wa Kamara, experience alizokuwa nazo, ingekuwa kipa mwingine si wadharau, wameshafanya makubwa, wametufikisha mbali, lakini
Magolikipa wengine kama yupi? Hebu wataje Mwarabu, mbona unaogopa?
kama magolikipa wetu kama Ali Salim na Abeli ndio waliokuwa kwenye benchi ambao kama lingetokea lolote wangeanza wao kucheza. Sidhani kama ungekuwa na experience kama ya Pinpin Camara. Mbali na experience, alikuwa anaupoza ule mchezo. Wale jamaa walikuwa wa moto, wanataka goli kwa namna yoyote, lakini mpira ukidaka anajifanya kaumia, akipanchi mpira anaumia. Unakuta hata kama wachezaji wamechoka, wale wauguzi wakija wanachukua maji, wanapoza injini kwanza, wanatulia, ile tempa yao inashuka, alafu tunaanza tena moja.
Na ile anapewa kadi ya njano, anamkonyeza mchezaji mwenzake kabisa, anamwambia tulia wewe.
Anaambia tulia, hapa kuna kitu mimi nakitaka. Yaani hapa sekunde nazisogeza mbele, alafu na wale wanapoa. Wale wana panic, wakipanic wanatoka mchezoni. Huyu mbona anatupotezea muda? Na unapokuwa unashambulia sana, yani unakuwa unaweza hata ukapata goli au nyinyi mnaweza mkaconcede goli. Sasa yeye anapotuliza ile pressure ya mechi, kila mtu anarudi kwenye level yake ile ya kawaida. Maana unapokoswa kidogo akili inachanganyika. Dakika zile unakoswa lile goli. Yani siku nyingine, yani kama mechi kama hizi, kocha aongee na vijana wake vizuri. Hizi mechi ilikuwa inaisha isha hapa hapa Zanzibar. Watakuja kuua watu kwa namna ile.
Mwarabu, wakati Che Fondoh Malone anaumia mechi dhidi ya Azam FC ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara katika dimba la Benjamin Mkapa, wakati anaingia Chamou Karaboue hakuna aliyekuwa anamwamini. Lakini ukiangalia Shamu huyo huyo ameanzia pale kucheza akiwa na bra zake Hamza mpaka siku ya jana mnatinga hatua ya fainali. Chamou Karaboue amekuwa mchezaji muhimu sana kwa Simba Sports Club.
Ni kweli, na wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Yaani wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mimi nashukuru sana yule Shamu nani Che Fondoh Malone kuumia. Che Fondoh Malone hata sasa hivi kapona, lakini hajui kama ana uhakika kwenda kuanza moja kwa moja. Ni lazima tena amshawishi kocha, aidha wacheze wote au wapishane dakika.
Sio kwamba yani first mechi zote atacheza yeye. Kuumia kwa Che Fondoh Malone kumemvumbua, manake lazima ujitafakari. Mwanzo wa msimu alikuwa anaanza Dibora, lakini baadaye Fabrice Ngoma akajiuliza, ndo daraja ambalo wachezaji hawapishani uwezo mnapokuwa nao kwenye timu. Lakini yote kwa yote nimshukuru Mungu kwa Lameck Lawi kutukatalia sisi kuja Simba Sports. Yaani hayo leo namzungumza Shamu, kazi kubwa anaifanya Abdurazaki Hamza. Na kama tungempata Lameck Lawi huyu kijana tusingemsajili sisi. Yaani Mungu ana makusudi yake, hata mwanamke akikukataa wewe shukuru Mungu. Yaani nashukuru sana, yani namshukuru sana Lameck Lawi popote alipo.
Usilazimishe.
Endelea kutukataa milele na milele. Yaani aendelee kutukataa yeye na mwenzake yule Chiba, waendelee kutukataa milele na milele. Pengine wao ungekuwa kikwazo tusingefika hapa.
Chiba gani
Yule mguu mmoja center bolt, mguu mmoja ananesa nesa hivi. Alisema amehama kwetu, ameenda kuchukua kombe la Champions League kule. Kumbe amepishana na gari la mshahara.
huko alipo unamuona yupo kwenye hali gani?
Yupo kwenye wakati mgumu sana. Yaani inauma, lakini lazima uvumilie ili upone. Manake sindano inaingia inauma, lakini ndio dawa, wewe vumilia ili upone. Wafikiria dua zao hizi za kufika finali. Mwanzo walikuwa wana tweet hii haiwezekani. Wanatupostia picha eti wanavaa shanga. Sasa sisi hatuko kwenye hesabu za shanga. Sisi tuko kwenye hesabu za kucheza Super Cup. Yaani bingwa wa Champions League na bingwa wa shirikisho.
Katari pale.
Katari hiyo. Mamelodi Sundowns na Simba Sports kinapigwa tena pale.
Sio Pyramids na RS Berkane.
Yoyote awaye, lakini na Simba Sports. Yaani yoyote wa upande wa Champions League na Simba Sports.
Mwarabu, wakati nyinyi mnatamba mmetinga fainali, watani zenu wako Pemba pale wametinga nusu fainali ya kombe la Muungano.
Na wao wajitahidi wacheze fainali yao, pengine ndo fainali yao msimu huu. Wao watacheza fainali ya Muungano, sisi tutacheza fainali ya shirikisho. Ujue kila mtu Mungu anampa anachostahili. Yaani Mungu angekuwa anatoa kila mtu anachokitaka, kungekuwa hamna maskini. Kuna mtu ambaye hataki utajiri hapa. Lakini Mungu anakupa unachostahili. Je, wewe unastahili kuwa tajiri? Je, unastahili kuwa nafasi hii uliokuwepo? Mungu anakupa kile unachostahili. Kwa hiyo wao wapambanie, wanachostahili ni kucheza fainali ya Muungano. Hakuna fainali nyingine watakaocheza.
Mwarabu, mimi nikushukuru sana. Tukutane hapa kabla tarehe 17 kwenye mechi ya nusu ya fainali ya kwanza.
Yaani tarehe 17 mbali wewe unapita tu mara kwa mara, kama huna kazi wewe pita tu hapa. Maana sasa hivi kipato huleta majivuno. Tunavaa jezi za Simba tunaonekana tunaringa. Unamsalimia mtu anageuza shingo pembeni anafanya kama hakuoni. Bado atateseka sana huu mwaka wetu. Yaani huu mwaka wa mateso.
Na watateseka.
Watateseka sana, bado mapema sana.
Shukrani sana.
Karibu sana.